Tunamtaka kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa namna alivyoweza kuliongoza taifa kwa weledi, ujasiri, ubunifu na uzalendo mpaka ametuvusha salama kwenye hii vita tulionayo mbele yetu ya Corona. Lakini ya pili, tumewaiteni hapa wanahabari ili tumuombe Mheshimiwa Spika aandae tuzo kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu vitu alivyovifanya hatuwezi kuviweka katika mashujaa wa nchi, ni zaidi ya shujaa. Tunafahamu kwamba mashirika nje ikiwemo WHO walielekeza namna ya kufanya lockdown na nini, lakini alikuja kwa namna yake akatuongoza kwa namna yake ambayo sasa tutaidadavua na hao wenzangu mpaka tumevuka. Sasa hivi tunaona wazungu nao wanapata nafasi ya kuiga vya kwetu. Mmeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii, mnaona wazungu wanaimba kupiga nyungu, kupiga nyungu, wanaitoa Tanzania. Wengine wanasema nchi kubwa kabisa Marekani, wanasema tuachie watu waende kusali. Hili hawakuweza kulisema kabla, lakini wamelisema baada ya jemedali wetu Rais John Pombe Magufuli kuweza kutuvusha salama, alafu akaona kumbe haya mawazo yanawezekana. Sasa haya mambo mawili ndio ametukusanya hapa, na tumejipanga kwa kina tueleze ni namna gani amefanya na ni namna gani anastahili hiki ambacho tunataka taifa limfanyie.
Na unaongelea utumiaji, mgawanyo wa rasilimali kwa watu ulio nao. Na ukitaka ieleweke zaidi ni kwamba unapoongelea uchumi na namna Corona ilivyouathiri, ina maana kama Mheshimiwa Rais asingesimama kidete na kutoa dira namna gani sisi kama taifa twende, bila shaka tungekuwa kwenye matatizo makubwa sana. Alisimama kidete na akasema hatuwezi kulock down nchi. Na haya aliyaongea kwa mapenzi makubwa. Hatuwezi kuzuia bodaboda wasiendeshe bodaboda zao mtaani. Hatuwezi kuzuia waandishi wa habari wasiende kwenye ofisi zao kufanya shughuli zao za habari. Hatuwezi kuzuia wakulima wetu, mamalishe, hatuwezi kuwa lockdown hao. Hii habari ya kukopi na kupesti namna ya kudiri na janga hili kutoka upande wa mwingine wa dunia ingetufikisha pabaya, isingalikuwa rahisi kusimama. Mahitaji ya familia za Ulaya, nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, ni tofauti sana na mahitaji ya familia za Kitanzania. Kwanza, wenzetu wakihamasisha kwenda lockdown, tayari walikuwa wameshawalipa raia wao wote fedha za kujikimu. Sisi wa Mwanarumango tungefanyeje? Yaani mtu anizuie nisitoke kwenda kuvuna mihogo yangu ambayo iko nje nile? Mahitaji yao na sisi ni tofauti. Hata walipokuwa wakiandamana wa Afrika wenzetu ambao wako kwenye nchi zilizo lockdown, wanaandamana watoke, maandamano yao makubwa yalikuwa ni kutafuta chakula. Lakini Ulaya walipokuwa wakiandamana wamechoka na lockdown, wao waliandamana wanataka wafunguliwe ili waende beach.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.